Ya huko kisiwani.
Na huku mnatafuta nini?
Tulikuja kwenye sherehe.
Kwenye sherehe ya wapi?
Tuliambiwa kuna kamkutano huko ka nani? Ka wakubwa.
Mkutano wa wakubwa. Eh. Sasa kwenye hii nyumba mlikuja kujaje kwa huyu mama?
Tulikuwa tunapita tu, sisi ni anga zetu tunapita kila wakati.
Mnapita mara kwa mara?
Eh, lakini sasa leo hata sijui kuna nini tumekwama.
Leo mmekwama hapa.
Mm.
Eh. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao mmekuja huku kuwaua.
Eh, ni kawaida yetu tunaua kila mara kwa sababu ya kutengeneza mwaka.
Ah. Na huyu kijana huyu anayeonekana msukule mmemtoa wapi?
Eh, huyo tulitumwa kumbe tulimfanyia kimakosa tu. Hakuwa yeye, sasa tulimchukua kwenda kulima na kwenda kusaidia kwenye kazi ya uvuvi.
Ah. Sasa unaona hawa watu wanakuwaga na makampuni yao, wanakuwa na mashamba makubwa, wanakuwa na mauvuvi, wanakuwa na biashara mbalimbali na wanazifanya. Ukikutana na mchawi mchana anakuwaga ni maskini sana, lakini usiku hao ni matajiri sana. Na ukimuuliza vizuri utaona walishawahi kula mpaka nyama za watu, wanakulaga mpaka nyama za watu hawa. Unaona? Kwa hivyo sasa hivi hapa tutakachofanya sasa ni kujaribu sasa kuwazindua ili kusudi tuweze kuangalia tuwapeleke wapi. Sana sana ni sehemu zenye usalama.
Sehemu zenye usalama ni wapi?
Ni polisi, tutawapigia polisi waje wawachukue.
Unafanya nini kwa hiyo?
Na kuna njia hiyo, lakini pia kuna njia ambayo tunaweza tukawatengeneza tu wakaondoka. Wakishaenda wakifika majumbani kwao wanaugua, wanakufa.
Kwa hiyo unataka kuwaua au unawaachia tu wawe free?
Hata tukiwaacha wawe free bado akili zao hazitakuwa vizuri, kwa sababu kwa dawa ambayo nimewawekea hapa ni dawa ambayo wasiweze kujisaidia wao, itusaidie sisi. Sisi ambao tuko hapa tunatazama. Na hii ndio kazi ambayo mimi ninayo. Na kusema ukweli kwamba mimi mambo ya mazindiko, mambo ya natengeneza vizuri mno. Kamata mara nyingi na wakamataga wachawi.
Ulituambia hii ni nyumba ya kuna mama ambaye ndo ulimwekea zindiko. Huyo mama yuko wapi?
Huyo mama yuko hapa. Utamuona hapa pembeni. Utamuona ndio huyu mama. Huyu ndo mama mwenye nyumba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema.
Pole na matatizo.
Asante. Nimesikitika sana. Kila siku nilikuwa nikiamka mgongo unauma. Ukiangalia unga saa ingine umesaga debe. Siku mbili limeisha, nikawa nashangaa nini. Baadaye nikaamua niende kwa huyu mzee. Nilikuwa nasikia huyu mzee anatibutibu. Nikaenda akanipa dawa. Baada ya kunipa dawa sikutegemea, nikaja nikaweka jinsi alivyonielekeza. Cha ajabu sasa, saa 9 za usiku nashtukia watu wanashuka tu. Kuangalia hivi hawa watu. Kwa sababu mganga alikuwa ameshaniambia kwamba nisiwasemeshe wala nini. Ikabidi nimpigie simu. Yule mganga ndo akaja, ndo hawa hapa mnaowaona.
Kabla ya hapo kulikuwa kuna shida nyingi sana ambazo zinatokea kwako.
Kwa kweli kwangu kulikuwa na shida nyingi mno. Unaweza saa nyingine ukalala hivi, una wajukuu zako, unakuta wamegeukia upande mwingine. Siku zingine unaamka mmechoka. Siku zingine mfano kama vyakula. Siku moja nilinunua samaki. Kuja kuangalia asubuhi samaki hayupo. Nikaanza kushangaa kuna nini? Paka sina. Lakini nikakuta tu mboga haipo. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana nikaenda kwa huyu mzee.
Hao ni watoto wako, majirani zako?
Hao ni majirani.
Na sioni wakiwa wengi sana, ni umewapa taarifa watu wachache ukihofia kwamba wanaweza wakaja wakawadhuru au ni vipi?
Kwa kweli nimewagongea majirani. Kwa sasa siwezi nikasema yani kijiji kizima hawa ni majirani zangu, ndio maana wamekuja ili na wenyewe washuhudie.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema tu.
Matukio hivi huwa ni yanatokea sana kwenu huko?
Haya matukio sasa yametuchosha. Huwa ni mara kwa mara. Na hii tukio kama la 4 sasa. Sasa tunashangaa mpaka na watoto wadogo wamo wanajifunza uchawi.
Tunashangaa sana, yani ni kitu ambacho kinatisha sana. Kwenye hichi kijiji sasa.